Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukamilisha ziara yake mkoani Kagera, ameacha ametoa zawadi kwa watoto wanaolelewa katika vituo vya watoto yatima vilivyopo manispaa ya Bukoba, na tayari zawadi hizo zimekabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Kagera kwa niaba yake, sambamba na kutoa maagizo kwa walezi wa watoto hao.
Mimi kwa niaba ya Wanakagera napenda nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ziara yake ambayo ameifanya hapa kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10, ziara ya siku 3. Imekuwa ni ya mafanikio makubwa sana. Pamoja na kuwa amekuja kuangalia baadhi ya miradi ya uwekezaji Kagera Sugar, lakini pia ameweza kuzindua msikiti mzuri na amemalizia kwa kuwapa vifaa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, wanaolelewa na vituo vya kusaidia watoto, vituo vitatu ambavyo viko hapa Bukoba mjini. Ametoa vifaa item 25, si kitu cha mchezo. Na vifaa sio kwamba ni vichache. Kuna kalamu, kuna mafuta ya kujipaka, kuna vijiko, kuna ndoo za kuogea, kuna blanketi, kuna shuka, kuna mikeka, vikombe vipo, sahani, vifaa vingi tu, na hata vitabu vya dini za Kiislamu na Kikristo.
Mikeka, vikombe, masahani.
Kwa hiyo uone jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyopenda Watanzania wake na anavyojali watoto wajukuu zake hapa amewapa. Baada ya hivi vifaa kukabidhiwa, kwanza vifike kwenye vituo na viorozeshwe kama tulivyoorodhesha sisi. Sisi tumeorodhesha, tumewakabidhi, nao pia waviorozeshe na vihifadhiwe vizuri. Vifaa hivi vyo vinatolewa kulingana na taratibu za kistozi. Kimekwisha, mtoto amepewa, ndiye anapewa kingine. Kwa hiyo tunategemea hawa walezi wao na wao watazingatia taratibu au watakuwa na moyo wa imani ambao Mheshimiwa Rais ameingiwa na kuweza kutoa vifaa hivi, basi na wao waingiwe na moyo huo huo wa kutunza vifaa hivyo na kuwagawia watoto visitumike vinginevyo.
Kwa hiyo sisi ujio wa Mheshimiwa Rais umekuwa ni mzuri. Nadhani mnaweza mkaona sasa imani ya Mheshimiwa Rais hasa mpaka watoto yatima, ambacho ni kwa mara ya kwanza kama mimi mwenyekiti sikuwahi kuona kitendo kama linatokea. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaosimamia utekelezaji wa ilani, unaona tuko hapa tukishirikiana na mkuu wa mkoa kwa kuhakikisha kwamba vitu vimekabidhiwa. Kwa kweli vimekabidhiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amevisimamia vitu hivi vizuri na vimefikia lengwa. Tunamshukuru Mheshimiwa mama.